بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله تعالى: باب استحباب القميص. Tuko kwenye kitabu Libas na leo tunauanza mlango wa 118. Babu istihbabi alqamis, mlango unaozungumzia kupendeza kuvaa kanzu. Inapendeza kuvaa kanzu, imesuniwa kuvaa kanzu. Na mlango huu una hadithi moja pekee ambayo ni hadithi ya 788 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat kana ahabba ath-thiyab ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alqamis. Ay kana alqamis ahabba ath-thiyab ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi anipokea al-Imam Abu Dawud na At-Tirmidhi rahimahumullahu ta'ala min hadithi Ummi Salama radhiyallahu anha زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم قالت، أمسيما أم سلمة: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ilikuwa nguo inayopendwa zaidi, inayopendeza zaidi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alqamis, ni kanzu. Kwa hiyo hadithi hii iko wazi kwamba nguo iliyokuwa inapendwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kanzu. Kwa nini kanzu ilikuwa ni nguo inayopendwa? Wanasema alqamisu astaru liljismi wal a'dha. Kanzu stara yake imekamilika zaidi kuliko hata rida. Rida dhimana kikoi au ile shuka inayowekwa mabegani. Katika faida za kanzu na vitu vinavyofanya kanzu iwe ni nguo yenye kupendwa, stara yake ni stara iliyokamilika. Lakini kadhalika akhafu ala albadan, ni kanzu ndiyo nguo nyepesi zaidi kwenye mwili, tofauti na nguo nyingine yoyote ukivaa. Ni nguo nyepesi ambayo inakuacha wewe pia unakuwa mwepesi katika nguo zenye stara taban. Waqalu walabisuhu aktharu tawadu'an, na pia mwenye kuivaa kanzu mara nyingi humpelekea ile kanzu awe mpole na mnyenyekevu, kwa sababu hata imeingia kwenye akili za watu kwamba mtu anayevaa kanzu mara nyingi anadhaniwa kheri na anadhaniwa wema, na kuna maeneo yani kwa uovu unaofanyika si maeneo ya kudhaniwa kwamba anaweza kuonekana mtu aliyevaa kanzu. Ndio maana katika hali ya kawaida wale wapenda purukushani na kuingia kwenye maeneo ya shubha hawapendi kuvaa kanzu, kwa sababu wanahisi kanzu zitawanyima uhuru. Ndio maana katika faida wanasema anayevaa kanzu anakuwa mnyenyekevu, kwa maana inamtoa kiburi kiasi fulani, lakini pia inamfanya awe na staha kuingia baadhi ya maeneo. Na kanzu hakika yani ni vazi ambalo kama tulivyoeleza mara nyingi huwa ni msaada kwa yule aliyelivaa, inakuwa ni wepesi sana kusaidika. Yani hivi sasa imezoeleka kwamba kanzu ni vazi la Waislamu, alaysa kadhalika? Hata wasiokuwa Waislamu wengine huvaa kanzu, lakini rasmi inaonekana ni vazi la utamaduni wa Kiislamu. Kwa hiyo hata ikitokea labda umepata ajali maeneo ambayo hujulikani, watu wakiona tu umevaa kanzu wanajua huyu Muislamu, wanawatafuta Waislamu wenzako, jamani, kuna mwenzenu pale Au labda umepelekwa hospitali hujijui, anatafutwa kukupa huduma, labda hujazinduka au umezinduka lakini bado hujajaliwa kauli. Inawezekana wakati unapelekwa hospitali vazi lako lilikuwa ni kanzu. Kwa hiyo watu watajua huyu lazima atakuwa Muislamu. Angalau tukaulizie pale msikiti wa jirani, wanaweza wakamsaidia au wanaweza kujua namna ya kumsaidia. Lakini inawezekana ikakusaidia zaidi ya hapo hata kwenye mazishi. Ndio kama tulivyoeleza, umekutwa umekufa, ima uzikwe na manispaa au ukabidhiwe kwa watu wa dini yako. Kwa hiyo unapokuwa na wewe ni wa mavazi ya changanyikeni kila muda, inawezekana kuna baadhi ya fursa ukazipoteza. Ukija ndani ya Qur'ani, mfano katika kisa cha Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, kanzu imetajwa mara nyingi sana kwenye kile kisa. Yani kuanzia utotoni mwa Nabiiullah Yusuf mpaka ukubwani, na kila inapotajwa kanzu inakuwa ni sababu ya kupatikana khairi fulani hiyo kanzu. Yani mwanzoni kabisa kanzu ilitajwa kwenye kisa cha Nabiiullah Yusuf. Yani kakamata ile kanzu akaikagua, akasema